Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Tuko ndani ya muda, tuko ndani ya muda.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, unapofika wasaa wa kujivunia jambo, basi kila mtu hujivunia chapa yake. Chapa ile ambayo inakufanya uwe na nguvu ya kusema lolote mbele za watu. Chapa ile ambayo inaweza ikakupa uthubutu wa kujiamini kuizungumzia bila wasiwasi wowote, kwa sababu unajua imenyooka.
Imenyooka.
Kitu kikiwa kimenyooka utajiamini kusema popote pale. Kama mimi ambavyo hapa ninajiamini kuzungumzia chapa iliyo mbele yangu, nayo si nyingine bali ni PMBet, ambapo huku tuna mambo yaliyonyooka, hakuna ubabaishaji.
Kabisa.
Nimekugusia promotion ya mitandao, ya kasino ya mtandao, ambapo hii ni moja kati ya promotion bora kabisa. Lakini mbali na hapo, hatujawasahau watu wa kuweka mikeka. Bana, tulilalamika sana hapa, ligi zilikuwa zimesimama, japo PMBet walikuwa wanaweka mechi nyingi bado za kubashiri, lakini ligi pendwa zile watu huwa wanabashiri kila kukicha, kama Premier League ya EPL, lakini pia kuna Bundesliga ya kule Ujerumani, kuna Serie A ya kule Italia, kuna Ligue 1 ya France na ligi mbalimbali ulimwenguni ambazo zimekuwa kivutio cha watazamaji wote na wapenda soka ulimwenguni. Sasa kupitia furaha yako kwenye soka, unapoweka mikeka, bado PMBet wamekuboreshea na kukuongezea promotion nyingine ndani yake ambayo ni Super Royal Sports. Hii inahusisha michezo yote ya kubashiri. Unapobashiri na PMBet, maana yake watu 100 wa kila wiki wanaingia kwenye ubao wa vinara, ambapo huko unakutana na vinara wenzako 100, watu waliofanya vizuri kwenye mikeka ya hiyo wiki, ikihusisha idadi ya mechi ulizoweka na kiasi cha pesa ulichoshinda. Kama umefanya vizuri katika mlengo huo, maana yake tutakuwa tunakuweka kwenye namba kuanzia yule wa kwanza mpaka wa 100. Baada ya hapo, mbali na pesa uliyoshinda, sasa umeshinda 500,000, lakini kuna mgao unapita wa zaidi ya 3,400,000, ambapo watu 100 wanapewa kila mtu kwa kiasi chake. Mtu anapata 500,000, 300,000, 200,000, mpaka wa mwisho huku anapata kiasi chake. Haishii hapo. Baada ya hapo, kutoka kwenye watu 100 wa wiki, watu 30 wanachukuliwa tena mpaka wiki ya 5, ambapo inakuja kuchezeshwa draw kubwa ya ndinga aina ya Toyota IST. Weekend hii mshindi alipatikana. Manake hii wiki tuna wiki ya kwanza, bado wiki mpya kabisa kwenye zile wiki 5 kuelekea kwenye gari nyingine. Unasubiri nini sasa? Wewe ni afisa ubashiri, unabashiri sehemu nyingine hazieleweki, unapoteza mkeka, unashinda lakini hupati bonus zozote. Njoo PMBet huku ambapo kuna ofa nyingi hizi. Jisajili kupitia pmbet.co.tz. Kwenye sehemu ya kuweka promo code utaletewa pale, baada ya kuweka namba, lakini pia taarifa nyingine kama password, utaletewa sehemu ya promo code, weka PMTV ya herufi kubwa. Ukishajisajili hivyo tu, anza kubashiri. Ukishinda, kama unafanya vizuri kwa hiyo wiki, utajiona kwenye ubao wa vinara ukiwa na mabingwa wenzako. PMBet ndo sehemu yetu sahihi. Twende moja kwa moja na Bwana Petro Mzigu.
Kwenye
Dose juu ya dose.
Dose juu ya dose.
dozi juu ya dozi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni.
Mara tatu ndio dozi kubwa.
Hiyo ndo dozi kubwa.
Ile dozi ya moja kutwa mara mbili inafuata. Na dozi ndogo ni ile ya kutwa mara moja. Ile ya kutwa mara tatu ni dozi kubwa ile. Sasa si ni
Sasa iko hivi, kutwa mara tatu ni dozi kubwa kwa maana ya wingi, lakini ile ukiambiwa kutwa mara moja,
Kule ni moja nzito inaitwa ile.
Iko vice versa hiyo. Nzito ile.
Yaani
yaani hiyo ni moja
Inakuwa ni
unapigwa ile.
lakini
gramu, inakuwaga ni gramu 500 ile.
Unapigwa mshindo huu.
unapigwa
Hautamani tena dozi. Sasa
na hii unajua hapa PMTV kuanzia asubuhi mpaka jioni dozi juu ya dozi inapatikana hapa kwenye cha asubuhi tu.
ndio. Ndio. Cha asubuhi tu
Kwa ni dozi kubwa hiyo.
Kwa hiyo hii ni dozi kubwa hii
tunakupiga moja hii kubwa mpaka siku nzima
Dozi kubwa.
mpaka siku inaisha.
inaisha, huna hamu tena na dozi. Bana, na leo kwenye dozi juu ya dozi sasa tunauliza, Tanzania tumefikia asilimia ngapi za uhuru na haki katika uchaguzi wa viongozi?
Naam.
Tukisema tunafanya uchaguzi, tunajidai tunaenda kuchagua, ninataka kiongozi mwajibikaji, kiongozi ambaye ninampenda. Je, tupo asilimia ngapi kwamba nina hakika kura yangu ninayoenda kuiweka pale ndio kura halali iliyohesabiwa na kupata matokeo ya kiongozi ninayemuona? Bwana Petro, uhuru na haki ya uchaguzi Haki ipo.
Huru na haki. Uhuru na haki.
Kiukweli ukisema tumefikia asilimia ngapi?
Hebu ikaange tume hapo, maana hapo unaikaanga tume au unaipaisha?
Ukisema tumefikia asilimia ngapi?
Tume huru.
Ndio. Kwa mtazamo wako kulingana na matukio.
Mimi nitashindwa kwa sababu hiyo imekaa kitakwimu zaidi na inahitaji research na uchunguzi.
Kitakwimu zaidi.
Mimi
Lakini tukizungumza kwamba
Tusiweke katika asilimia, tuiweke katika tupo katika hali gani kwenye uhuru na haki kwenye chaguzi zetu.
hali gani?
Tupo vizuri, tunalegalega, sasa ni safi, bado sana, twende hivyo.
Kiukweli as long as
Ndio.
naona mimi ni moja kati ya watu wanaoshiriki kupiga kura, ama mimi ni moja kati ya watu ambao pia tuna nafasi ya wazi ya kwenda kusimama na kugombea, na naona pia watu wengine wakiwa wanasimama kugombea, na naamini haki ya kuelekea pale sehemu ya ballot box, sehemu ya box la kupiga kura, haki ya kuelekea pale, yani mpaka kufika pale kwenye box la kupiga kura,
Ndio. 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 Ipo.
hiyo haki ipo.
Basi ni
Ndio.
Kwa sababu
100%.
Hiyo ni ya kwanza, yani unapotoka nyumbani. Mchungaji si
kwa maana ya kwamba umepata haki ya kumsikiliza mgombea akiwa jukwaani, ina maana yule mgombea naye amepata haki yake ya kunadi sera zake kwa muda wote, muda ambao ni sawa.
ya kumsikiliza jukwani ya kusikilizwa. Ya kunadi sera zake.
Sijawahi kuona chama kimoja kinapewa muda mwingi zaidi kuliko chama kingine, sijawahi. Sijajua labda kwenye ule muda kwamba usizidi saa 12 jioni au vipi, sijajua, lakini kwa ile picha ya juu ya majukwani sijawahi. Na siku ya kwenda kupiga kura sijawahi kuona mtu anazuiwa labda kwamba bwana wewe usiende au vipi, sikumbuki.
Usiingie.
Japokuwa kwenye chaguzi zilizopita kumekuwa tu kuna kesi kadhaa au madai ya baadhi ya wajumbe wa baadhi ya vyama ambao wanaenda kusimamia vituo husika kupata vizuizi kwa namna moja au nyingine, of which sikufuatilia imethibitishwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo haki ambayo ile mimi naiona katika macho ya damu na nyama ya kwenda kufika pale kwenye boksi la kupiga kura na kutumbukiza karatasi yako, hiyo mimi sina mashaka nayo.
Au Petro ndo unataka kusema kama za mheshimiwa ambaye alikuwa anasema wewe piga kura, swala la kushinda tunajua sisi. Yaani wewe haki ya kwenda ukapige kura, mpige kura unayemjua.
Wewe kapige ila swala la mshindi
Lakini swala la kushinda hilo alipo juu yako. Sisi ndo tunajua ashinde nani.
Mheshimiwa nani yule alizungumza?
Sijajua ni nani yule. Nimemsahau.
Kwa mimi bwana mchungaji, mimi naamini haki ipo pale ambapo macho yangu yanaishia kuona.
Ndio.
Mimi nahesabia haki ipo.
Sasa hapo unazungumzia haki ya kwenda kudumbukiza karatasi yako tu. Uchaguzi sio tukio la kupiga kura peke yake. Twende sasa katika hatua nyingine ikiwemo kuhesabu kura, utangazwaji wa matokeo na madaraka kwa ujumla. Huku mbele ikoje?
Huku labda nimwachie mchungaji kwa sababu
Mimi Bwana Meki, kulingana na swali lako, ni swali zuri sana, na hili ni swali ambalo anatakiwa aulizwe kila Mtanzania aliyofikisha umri wa miaka 18.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi kwa mimi nilianza kupiga kura mwaka 2000.
Ndio.
Mwaka 2000 mimi napiga kura na nikiwa kata ya Chang'ombe, kijana mdogo, nikiwa ni tayari
Ndio maana nisema muda ule.
Ndio.
nimemaliza masomo yangu ya Forodhani mwaka
Ndio.
Kwani mchungaji
1997, na mwaka 2000 mimi niko nasoma
Naam.
kwani msomo umeondoka lini mchungaji?
Makongo. Mimi niko mjini zamani. Mimi Ubungo hapo Kijazi. Mimi nimepita siku nyingi. Nimeingia Dar es Salaam siku nyingi. Mimi ni wa siku nyingi. Mimi ni wa mjini kabisa.
Ukiwa kijana mbichi kabisa.
Mimi nimetoka nyumbani Nyamongo. Kuna kijiji maana mimi natokea sehemu inaitwa Bisarwi.
Bana.
Nyamongo huko. Nimetoka siku nyingi, niko hapa mjini. So kwa kata
Ndio maana nikawa nashangaa Mkorea gani anaongea namna hii?
hii mwita hii. Hii mwita hii isikutese. Wewe hapo weka mchungaji Dietrick.
Na.
Kachukua jina la mjini.
Sasa Bwana Meki, kulingana na swali lako, mimi nathubutu kusema ni 100%.
Bana. Ndio. Naam. Ndio.
Kabisa.
Bana mchungaji.
Nakwambia. Unajua nakupa majibu
Kwamba kuna uhuru na haki 100% kwenye uchaguzi.
100. Mimi nakwambia.
Na wale wanaosema tutashinda sisi tukiamua.
Tena mimi Hiyo ni mambo mengine, ndio maana nilikwambia you have to avoid the argument but accept challenge. Mimi nakwenda kwenye challenge. Ni 100% uchaguzi wa huru na haki, na niwe mwazi kueleza. Na kueleza sasa. Mwaka 2000 nilipiga kura nikiwa kata ya Chang'ombe. Kijana mdogo kabisa.
Ndio.
Na nilikuwa naenda kusikiliza mawazo ya wagombea ikiwa uwanja wa Taifa, ikiwa Chang'ombe
Ndio. Naam.
Jangwani.
maduka mawili, na tukaruhusiwa tukapiga kura vizuri na matokeo tume ikatangaza.
Ndio, ndio.
Mwaka 2025 nimepiga nikiwa kata ya Shaban Robert.
Elfu mbili na
2005, no, sorry, 2005 nimepiga kura nikiwa kata ya Shaban Robert.
tano, sawa. Naam.
Hebu fikiria kipindi hicho ni kuhadisia, tulikuwa sisi ni wanafunzi tunasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bado tulipata nafasi ya kuletewa wagombea, walikuja wengine kupiga pale kampeni.
Ndio.
Tuliweza kupata nafasi ya kutosha kwenda kupiga kura, maana kumbuka siku ya kupiga kura huwa inakuwa ni siku huru, yani siku hamna kazi, wanatangaza siku ya kupiga kura.
Ndio. Moja. Huru. Ndio. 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 Piga kura, ndio.
Kwa hiyo mimi niliona uchaguzi. Sasa kuendelea hapo nimekuwa nafanya na hili swala la kupiga kura, mimi nakwambia ukweli, wanaolalamikia haya mambo ya uchaguzi wengi huwa washiriki hata kidogo.
Ndio. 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 Bana.
Mimi nakupa isiri, Watanzania wa ajabu. Yani Watanzania mtu yuko
Yani kwamba hawa ambao wanakaa wanasema huyu kiongozi hatumtaki, hao hawajapiga kura hao.
mtu yuko hotelini au yuko huko baa amekaa, watu wanapiga kura, ikishafika jioni utamuona kwenye mitandao, uchaguzi mbovu, haufai, au alikuwa amelala, yuko safarini, hajui hata kura yake inapigwa wapi.
Ndio. Ndio. Kwenye mitandao wanalalamika uchaguzi sio haki. Bana. Ndio. Ndio.
Ndio wanaharibu haya mawazo na jinsi gani watu wanafikiria kuhusu uchaguzi. Sasa mimi naongea kwa sababu nimeshapiga kura.
Uchaguzi. Ndio. Ndio. Kwamba uchaguzi ni wa huru na haki.
Yaani unakwenda kwenye uchaguzi, kwanza unasikiliza sera, wabunge kama ni wabunge, wenyekiti kama ni madiwani wanajinadi, alafu unapewa nafasi na ukienda pale unaonyeshwa kabisa hii hapa ni tiki kwa nani.
Ndio. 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 Ndio.
Maana watu hadi huwa wanasema kwamba bwana, mimi nimeenda pale kwenye tiki, nilipopiga tiki wino ukahamia huko.
Ndio. Ndio.
Hivi kweli yawezekana kweli jamani eh? Hizi si ndoto za Bunuwasi hizi.
Kwamba kuna namna. Ndio. Ndio.
Yaani kwamba nilienda kupiga kura, lakini nilivyomchagua mimi nimemchagua kabisa yule nani yule, lakini tiki yangu imehama.
Ndio. Ndio. Bana.
Au wengine wanakuja kulalamika kwamba oh, jina langu limewekwa mwanzo, kwa hiyo mimi watu watakuwa wanaruka, wakienda kufika jina la mwisho watampigia yule. Sasa haya ni mambo yasemwayo, ndio maana mimi nasema kuelekea uchaguzi yasemwayo yatakuwa mengi, lakini kulingana na swali lako, mimi nimeshafanya sasa hivi toka 2000 na hii 2025 naenda kupiga tena, ina maana nitakuwa mpigaji kura kwa mara ya 5.
Ndio. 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 Bana.
Sijawahi kupata matatizo siku ya kupiga kura, kadi yangu namba huwa inasoma vizuri na sijawahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe shangaa kama mwaka 2000 nilikuwa kijana mdogo, labda ningezuiliwa kwa sababu ya udogo.
Ndio. Ndio.
Alafu mwaka 2005 nilikuwa mwanafunzi, labda ningezuiliwa kwa sababu mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM hapa.
Ndio. Kwa sababu ya wanafunzi. Lakini yote hayo uliyaweza na yakaenda.
Yote napiga. Kinachotokea bwana Miki, kwa hoja hiyo ni nzuri sana na Watanzania watakiwa wajue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi wako nje ya ili gurudumu la mambo ya uchaguzi.
Ndio. Bana. Kwa
Na wengi wanaolalamika huwa hawafanyi chochote, hawatokei kupiga kura, hawajui sera za wagombea zikoje, ila wao mwishoni kule ameshatangazwa.
Ndio.
Tena huwa wanasema ameshatangazwa mtu kwamba bwana huu uchaguzi ulikuwa feki. Na siku zote wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Ndio.
Sasa kuna shida moja inayotokea nao. Kuna viongozi nao wamekuwa wanajiaminisha sana kwamba wao wanashinda, lakini kushinda inatakiwa kweli watu wakuchague, kwa sababu kumbuka, mtu anapokuchagua kura ni zoezi la siri, na tume imekuwa inasimamia sana ili zoezi la siri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema kwa 100% uchaguzi wa Tanzania mimi nimekuwa naona unakuwa ni wa uhuru na haki.
Uchaguzi umenyoka.
Mimi
Umenyoka.
sitaki kuamini kama huwa ni 100%.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kutafuta baadhi ya vielelezo hapa. Kuna mwaka 2023 nimeona ACT walikuwa wanalalamikia uchaguzi sorry, walikuwa wanalalamikia uchaguzi mdogo ambao ulikuwa unafanyika kule Mtambwe Pemba. Walikuwa wanalalamika kwamba kuna hujuma kwa namna moja au nyingine. Lakini pia nilishuhudia mwaka 2024 ACT Wazalendo na na CUF wakisusia uchaguzi wa kwa Hawani Unguja.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna mtu anashika sauti yangu nisiongee. Lakini vile vile tuliona mwaka 2019 hao hao ACT wakilalamikia taratibu na zoezi la fomu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Wakati hilo linatokea kwa upande wa ACT Wazalendo, kwa upande wa Chadema tulishuhudia nao wakifika hatua mpaka ya kususia uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa kutoshiriki kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii inaleta picha gani?
Mm.
Uwepo wa malalamiko kutoka katika vyama vya siasa, vyama shiriki vya uchaguzi, hii tayari inaonyesha pengine kuna sehemu ambayo inahitaji kuwekwa vizuri.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sijajua ama wanaongea kwa hoja au wanaongea kwa ile fimbo ya kuwa chama cha upinzani na kutimiza haki yao kwa namna yoyote inavyoweza kutafsiriwa, lakini inaonyesha hapa kuna sehemu kuna gap.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vile vile utakuwa unakumbuka kwamba mwaka huo 2018 wakati wanasusia uchaguzi, tume ilikuwa inavikumbusha vyama vya siasa na wagombea kufuata sheria za uchaguzi katika kushughulikia malalamiko ambayo yanakuwa yanajitokeza.
Mm. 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 Naam. Ndio. Mhm.
Na aliweza kugusia wakati huo tume iliweza kugusia kwamba malalamiko yote yawasilishwe kwa maandishi na vitu kama hivyo, akikumbushia zile sheria za uchaguzi.
Mm. Mm.
Sasa hata kitendo cha tume kuweka room ya watu kutoa malalamiko na kuhimiza vyama kama vina malalamiko vifikishe pale, hii tu pia inaonyesha kwamba kuna namna moja au nyingine haki huwa inapindishwa kwa namna moja au nyingine katika baadhi ya chaguzi zinazofanyika, kwa sababu ingekuwa otherwise kusingekuwa kuna room hiyo ya malalamiko, au tusingeona vyama vya siasa vinasusia uchaguzi ama kutoa malalamiko yao.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Eh bana.
Lakini jambo jingine ambalo najaribu kulitafakari ni namna ambavyo wananchi wanatambua hizo haki na sheria za uchaguzi wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunaweza tukawa tunaulizana hili swali, lakini kumbe hata haki na
Na kwamba unataka kusema ni nani sasa ambaye hatambui hizo haki? Mwananchi wa kawaida.
tunasema hata mwananchi wa kawaida anazitambua. Sasa
Anatakiwa kwanza sio kujua kama kuna haki yangu. Je, haki yake yenyewe anaijua?
haki yenyewe unaijua, ndio hivyo.
Kwa hiyo ukute hapati haki yake kwa sababu hajui kama kuna haki yake. Asante sana.
Meki, mi labda nimalizie kwa sababu nilikuwa na hoja akaingia bwana nani.
Ndio.
Iko hivi, tunaposema haki, mimi nimesema 100% kwa sababu tume ya uchaguzi inatoa nafasi na vile vigezo kwa ajili ya
Mm. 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 Hivi hapo samahani nikatishe. Hivi kuna jambo kama la kiuchaguzi ama tuseme jambo ambalo linahusisha haki ya mtu linaweza likatolewa kwa 100% mchungaji?
linapokuwa limeshatolewa na nikaeleza vile vigezo na taratibu, ni 100% tayari.
Mm. Mm.
Haya mengine ni yasemwayo na watu.
Sasa sio sema, yani jambo tunapozungumzia uchaguzi, uchaguzi ni mjumuisho wa matukio yote yanayofunga ile siku moja.
Mengi.
Yani uchaguzi labda ni siku moja, lakini matukio yanayolikamilisha siku moja yanaweza nikawa ni kabla ya siku moja na baada ya ile siku moja. Maana yangu nini? Uchaguzi unaanzia kwenye maandalizi ya mazingira ya kanuni za uchaguzi kuanzia huko, baadaye ije kwenye kampeni, baadaye ije sijui kujiandikisha kama hivi inaanza, baadaye zije kampeni, ije paka kupiga kura
Kwa sababu hapa tunajumuisha hata malalamiko ya muundo tu wa tume ya uchaguzi.
wa tume ya uchaguzi, ambapo malalamiko mojawapo ya vyama vya upinzani nchini Tanzania wanalalamika kwamba kuwe kuna tume huru ya uchaguzi, tume ambayo haihusishwi na serikali tawala kwa wakati huu, ingawa kuna namna rais kama mamlaka ya nchi lazima ofisi yake itahusishwa kwenye tume, lakini isiundwe moja kwa moja kama chombo cha dola labda tu ambacho kinateuliwa na mtu mmoja anaweza akawa akakisimamia.
Ili kuepuka kwamba mimi nimekupa mamlaka fulani na mimi ndo nipo kwenye moja kati ya kinyang'anyiro hicho. Moja pia kati ya hoja ambayo amewahi kuizungumzia Mheshimiwa Lissu mara nyingi ni pamoja na vyombo hivi vya usalama kwamba viwe huru, ikiwemo pia hata jeshi la ulinzi liwe huru katika mamlaka yake na usimamizi wake, kwamba mkuu wa majeshi asipatikane kupitia kuteuliwa na rais, kwamba jeshi lenyewe liunde muundo wake wa kumpata mkuu wa majeshi kwa vigezo vya jeshi. Sijui polisi, mkuu wa polisi, sijui IGP, sijui nani, asiteuliwe kutoka kwenye mamlaka ya kiserikali, iwe ni mamlaka ya kijeshi ambayo iwe na mfumo wake, kwamba jeshi la polisi ndo lijue mtu fulani anatakiwa kuiongoza hii mamlaka, ili kuepusha nini, mtu aliyepewa dhamana na mtu aliyepo kwenye mamlaka fulani. Kuna mazingira ambavyo Lissu alikuwa akielezea, kuna mazingira makubwa huyu mtu akampa hisani fulani huyu mtu aliyemweka pale. Sasa mjumuisho wa uchaguzi mzima unaanzia huko, kama alikuwa anasema, kwenye kanuni, kwenye tume yenyewe ambayo inaundwa, kwenye kampeni, siku ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, matokeo. Je, vitu vyote hivi vinafanyika kwa usahihi kwa kulinda haki ya mwananchi kikatiba ambaye ndo mpiga kura na mwenye maamuzi sahihi?
Sasa mimi labda na mimi unipate vizuri kupitia PMTV Bwana Meki, ni hivi, mnapokuwa mnaunda tume, ile tume inakuwa na taratibu zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mfano tunayo tume ya uchaguzi. Ile tume kwanza inaanza inatangaza daftari la kupiga kura la kudumu, la wapiga kura wa kudumu. Inatoa na siku kwa ajili ya watu kwenda kujiandikisha. Kama zile siku zingekuwa hazitimii walizotoa, basi pale kuna sio 100%. Haya, tume hiyo inakuja kwenye kuruhusu sasa wakati wa kampeni, kwamba kampeni zitafanyika labda kwa miezi miwili. Tume hiyo haiendi kuzuia mtu kupiga kampeni, haiendi kuzuia mtu kutumia masaa mangapi kwenye kampeni. Ina maana kama hilo zoezi likipita, Bwana Meki, ina maana ni 100%.
Ndio.
Unajua tusiangalie tume kwa kuangalia mawazo ya watu. Mimi nakuomba hili sana. Unapoingiza mawazo ya mtu, unakuwa umeingiza mawazo ya mtu mmoja mmoja. Hii tume inaandaa kitu kwa watu wengi. Mimi nakupa mfano mmoja tu. Tume ilikuwa ina zoezi la kutoa fedha. Hizi fedha walikuwa wanahitaji hizi kwa ajili ya vyama, wanaita nini?
Ruzuku.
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 Walikuwa wanatoa ruzuku kwa ajili ya vyama. Kuna kipindi mgombea mmoja wa urais akaamua kuzitumia zile pesa badala ya kutowapa wagombea wenzie, labda wabunge wake na nini, yeye akawa anapika ubwabwa kwa ajili ya watu wanaokwenda kumsikiliza yeye, na ni yeye mwenyewe. Na ubwabwa ulikuwa unapikwa yeye akienda kuhutubia. Yaani mfano yeye anakuja Kinondoni.
Lakini sasa hiyo si ndo sera ya chama chake, labda ndo amekubaliana tu.
Nisikilize sasa vizuri hapo, nirudi ujue sasa yatokana nalo. Akija Kinondoni yule bwana, basi hapo kutapikwa ubwabwa kwa watu wote wanaokuja kumsikiliza. Ikawa tofauti na wagombea ambao wamewapa dhamana kwa maana ya wabunge na madiwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa watu wakawa waendi kusikiliza kwa madiwani wake na wabunge wake, wanamtafuta yeye yuko wapi kwa ajili ya kula nini ubwabwa. Serikali ikaliona kumbe hili swala la ruzuku hili linaweza likawa nao na shida baadaye. Kukaanza kupunguzwa mambo ya ruzuku na nini. Na sidhani kama sasa hivi bado mambo yapo kwa ya ruzuku.
Yapo. Ruzuku ni
Yapo,
Bado yapo.
yani ruzuku ni lazima.
yani chama cha siasa lazima kitapata ruzuku kwa ajili ya kujiendesha.
Ehe, yapo. Sasa hii sasa narudi tena. Je, ukisema tume au uchaguzi hauko 100%, wenyewe umeshasema itatoa ruzuku. Sasa umeshatoa.
Je, mchungaji, 100% za tume zipo kwenye ruzuku peke yake?
Hapana, narudi tena sasa nipate vizuri.
Je, 100% peke yake zipo kwa sababu umetangaza tukajiandikisha na tumejiandikisha? Mchungaji, ambacho najaribu kukiweka sawa ni kwamba tuseme hivyo vitu vyote ambavyo unavitaja vipo katika, zina alama ambazo zinatimiza ile 100 tunaoitafuta. Labda tunataka mtihani una alama 100. Mimi nimeuliza mtihani ule wenye alama 100, je, wanafunzi wanafaulu kwa hizo alama zote? Ukasema ndio. Sasa maswali yaliyopo kwenye zile alama 100 ni pamoja na je, watu wanapata haki ya kusikiliza kampeni labda max 5. Watu wanajiandikisha max 5. Watu wanapiga kura ndio max 5. Je, tume inatangaza matokeo sawa na yale yaliyopatikana? Hapo sasa. Je, pale ni 5 ya 5 Ama kuna dosari huwa zinajitokeza mpaka vurugu, muda mwingine mpaka uamuzi wa polisi. Uchaguzi wa 2020, jimbo la Kawe mfano, polisi kuna begi picha zilisambaa mpaka mitandaoni, kuna kura zilikuwa zimeshapigwa tayari.
Yani Kula.
Kuna jimbo, sikumbuki jimbo gani, pia kuna dosari nazo zilitokea, yalienda hivi na hivi na hivi. Hapo tayari kuna max imepungua kwenye zile tano zetu, labda hapo mwanafunzi amepata 3 kati ya 5. Kuna vitu vingi sasa ambavyo vinakuja kama viashiria vya uchaguzi huu haukuwa haki. Mojawapo vingine vinaanzia katika haki ya kugombea labda sehemu. Kuna wagombea wanakuwa na sifa labda zinazungushwa, na tunaona kuna uchaguzi ulifanyika wa marudio jimbo la Kinondoni hapa 2017 ambapo
Mtulila. Mheshimiwa Mtulila alishinda.
ambapo mwanafunzi ule alipigwa risasi Aquilina Akwilini.
Kula.
Ile ilisababishwa na nini? Mtu anataka kurudisha fomu, fomu hazijatoka, sio malalamiko gani gani gani, mpaka shinikizo inatoka kwamba tutaandamana mpaka kwa ofisi ili tukapate ile nini? Tukapate fomu.
Kuna
Hayo yote ni mjumuisho wa nini? Wa zile alama. Je, bado tunaweza tukasema uchaguzi ni wa huru na haki kwa 100% tukiweka hizo dosari?
Mimi kwa mimi bado nitarudi pale pale. Jibu langu ni asilimia, kwa sababu hizo dosari unazosema Bwana Meki,
mimi
Ndio.
hizo dosari unazosema ni za nje ya tume. Yaani hizo ni za tokanao na watu.
Sasa tume.
Ila tume wametangaza, ona nimalizie Bwana Meki. Tume wametangaza tutakuwa na uchaguzi, lakini tutawapa wagombea muda wa siku 27. Kwa hiyo zikitimia zile siku 27 wamefanya kwa 100%. Haya, tutatangaza mgombea mshindi tarehe fulani. Sasa mambo hayo ukiweka si kwamba huku mvutano wametangaza sio nini?
Sasa uchaguzi ni wa tume peke yake, sio tume, yani tume pamoja na vyombo vya ulinzi.
hiyo yote iko chini ya tume.
Yani ndio maana nasema tukio la uchaguzi sio yani uchaguzi kupiga kura.
Yaani ni tukio lote. Lakini mimi pia moja kati ya vitu ambavyo vinafanya nitilie mashaka kutoa 100% na niishie tu kusema kwa sehemu kubwa, mi nafikiri kwangu mimi niseme tu kwa sehemu kubwa huwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kauli za viongozi mathalan hizi ambazo zimetokea siku za hivi karibuni. Kauli ya Mheshimiwa Nape ambayo of course siwezi nikaijadili sana kwa sababu ilikuwa ni utani.
Ndio.
Sasa siwezi nikajadili utani.
Au na sisi tunaweza tukaijadili kiutani utani.
Katika namna ya utani.
Katika namna tu ya utani.
Hilo nitakuachia wewe ujadili katika namna ya utani.
Ndio.
Lakini ile kauli kwa kweli ilikuwa ni utani na mimi siwezi nikajadili utani. Lakini kuna kauli ya Mheshimiwa Marco Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido, ambaye alikuwa anazungumza na madiwani wa Longido na kuambia kwamba okay, sio nukuu rasmi au ya moja kwa moja, lakini ilikuwa inaonyesha namna gani wale madiwani wako pale si kwa nguvu zao au nguvu za wananchi, bali kwa nguvu za serikali au mamlaka ambayo kwa hivi sasa ipo madarakani.
Ndio. Ndio. Za mamlaka.
Kauli ambayo sikumbuki kama niliona sehemu of course ikitolewa ufafanuzi zaidi ya yeye kuchukuliwa hatua, of which hata hiyo hatua iliyochukuliwa labda ya kuondoshwa ile position,
Ni kutenguliwa. Ambapo pia hapo
yani si, yani haikutoa sababu kwamba ametenguliwa kwa sababu ile.
pia haijatoa suluhisho tukiwa tunaelekea kwenye chaguzi nyingine.
Ina maana kwa kile alichokiongea bado kimetuacha katika umbo la maswali kwamba je, aliongea ukweli au la? Na kama kweli yalitokea tunavyoelekea kwenye uchaguzi unaofuata, haya tunayarekebishaje?
Je, inatokeaje? Lakini pia hapo hapo Dr. Askofu Bagonza akazungumzia akasema jinai haiozi.
Bagonza.
Yaani mtu ameshasema yani wewe umesema nilitekeleza jambo fulani ambalo ni kosa labda la jinai. Kwamba ukishasema unakiri kwamba tumefanya mambo mengi ya mpuliniko kwa ajili ya kupambania watu hao waingie, maana yake ulifanya kosa, umekiri. Hata kama ikiishi miaka 100, kama ni kosa umekiri, bado watu wanaweza kukushtaki.
Yeah.
Je, huyu mnavyomtengua na vitu vinaendelea kama vijatokea, kwa nini hii jinai mmeiua?
Kwa hiyo hata nikirudi katika kauli za hao ambao wengine tumewapa dhamana, bado
Ndio.
Nachelea kusema kwamba ni 100%. Japo na heshima na natambua kazi kubwa inayofanya Tume ya Uchaguzi, na nadiriki kusema kwa asilimia kubwa au kwa kiasi kikubwa huwa ni Wa huru.
wa huru. Sawa, hata mimi ninasema hivyo.
Wa haki sijajua, ila unakuwa wa huru.
Mimi ni 100%.
Bana Sawa.
100%.
Bana, tume ina mchango mkubwa na jitihada kubwa zinafanyika pamoja na serikali, kwa sababu serikali ndo inawezesha pia mchakato wa uchaguzi kupitia TAMISEMI, maanake ndo wasimamizi wakuu wa maandalizi yote ya uchaguzi. Dhamana nyingine wanaipa tume kwa ajili ya usimamizi huo. Na hapa tunaelekea kwenye uchaguzi, wanatoa hamasa na pia sisi tunatoa hamasa kwa wananchi wajiandikishe, kwa sababu wao ndo wana maamuzi ya kuchagua ni nani awe nafasi fulani. Kiongozi ni mwajiriwa wa wananchi, anawatumikia wananchi kwa nafasi aliyowekwa hapo. Kwa hiyo wewe una haki ya kubadilisha mtu yoyote awe sehemu gani, akatoka wapi. E bana, twende moja kwa moja tumalizie kwenye unafahamu ama nikufahamishe. Mjadala umekuwa wa moto sana. Bana Petro alikuwa akichambua kwa kina na bana mchungaji Mwita hapa analiweka wazi juu ya asilimia za tume, na alinigusia jana alikuwa amevaa SSH kofia zile za Samia Suluhu Hassan, mchungaji. Akaambia yeye anafanya vile sio kwamba labda muone anataka teuzi, amna, ni mapenzi yake tu.
Japo hata ikija tutaipokea.
Ikija mimi kwa mimi niseme kwa sababu umeuliza, ikija teuzi ya Mheshimiwa Mama Samia
Ikija pia si mbaya. Ikija si mbaya.
Sio kwa wewe tu, hata kwetu sisi cha asubuhi inakuwa heshima ya cha asubuhi.
nitaipokea. Hata ikija teuzi ya Mheshimiwa Mama Samia nitaipokea, lakini sivai kofia kwa ajili ya kupambana ili nipate teuzi, kwa sababu mimi navaa kwa jinsi ninavyomuona mama alivyo imara, mama amekuwa anajitoa, mama amekuwa mzalendo, mama amekuwa mjasiri.
Hatutakataa. Hatutakataa. Ili mradi upewe. Ndio. Ndio. Anaupiga mwingi pia. Ndio.
Mama anaupiga mwingi sana,
Ndio.
Alafu tuache tabia ya kuona mtu akivaa vazi la
anaupiga mwingi sana.
Kitu unasema labda
kumsupport kiongozi unahisi ni chawa kiongozi.
sio chawa, ni vazi, lakini pia amependezwa tu na jitihada zake.
Ni vazi. Lakini pengine ku appreciate, lakini pia ni sehemu pia ya ku appreciate jitihada ambazo anakuwa anaziendelea kuzifanya.
Tena mimi Meki, kwa hilo swali lako, kwa njia niliyopita, mimi tayari ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa njia niliyopita hadi sasa tayari ni cheo hicho ninacho.
Bana, limeisha. Limeisha. Twende kwenye unafahamu au nikufahamishe.